Serikali ili kuhakikisha mfanyabiashara huyu ambaye anauza nje, tunahakikisha anapoanza kutoka kituo cha kwanza tunaenda naye mpaka anapofanikiwa mwishoni. Tunaenda kuweka vizuri mnyororo wetu wa uratibu ili kuto kumwacha katikati na ili tusiweze kujua progress. Kwa sababu China tunafanya nayo biashara na ndo nchi ya kwanza ambayo tunaongoza kwenye biashara, inakulazimu huwa una dedicated desk kwa ajili ya swala la exporters kwenda China Tantrade. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo la kwanza. La pili, mbona tuna wafanyabiashara maafisa biashara wengi tu wanaongea Kichina. Naibu Katibu Mkuu, wachukue waweke hapo kwenye dawati la export za kwenda China, na wengine tuwaombe foreign tuweke attaches kwenye ubalozi wa China ambao watawasaidia exporters. Kwa sababu gani? China ni nchi ambayo tunafanya nayo biashara ya kwanza, kwa hiyo inatulazimu kuweka mechanism za ziada kwa ajili ya kuwasaidia exporters. Lakini la pili, wenzangu ndani ya serikali tumeshaambiana, it is facilitation over regulation. Unawezesha, sio kudhibiti. Kwa hiyo leo mfanyabiashara akija, hutakiwi kumwambia huna vigezo, inabidi umsaidie afikie vigezo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni marufuku mfanyabiashara anapokuja kwenye taasisi yako kumwambia kwamba vigezo ni hivi hujafikia. Mpe njia afikie vigezo ili aweze kufanya biashara ambayo anataka kuifanya. Lakini tupo kwenye nyanja za tofauti sana. Ni aibu mfanyabiashara kulalamika kwamba kuna taasisi ya serikali haina mfumo ya kufanya tracking ya maombi yake. Ni aibu kwa sababu dunia nzima inatulazimisha kwenda na zama tulizopo za technology. Kwa hiyo sasa taasisi zetu zote za uratibu, taasisi ambazo zipo chini ya wizara yangu, nimeshawaambia na tumeshakaa na I'm glad kwamba wote wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ili tuweze kuwa hivyo, sisi katika sekta yangu tutawasaidia kuhakikisha tunaweka vijana ambao wanaweza kutusaidia na kutufacilitate na kutuwezesha. Na mimi sina mashaka, kaka yangu wa Wizara ya Kilimo, tunazungumzia kilimo kwa sababu ndo sekta ambayo tunaongoza kwenye export kwenye soko la China. Kaka yangu Mheshimiwa Chongolo yuko very proactive, nina uhakika atawaongoza na wenzake katika sekta ya kilimo ili tuweze kuzungumza lugha moja, na tukija kwenye forum nyingine kama hii, basi sasa tuanze kuelezeana kuhusiana na mafanikio kuliko malalamiko.
China imeacha mapato makubwa ya ushuru ili Afrika iweze kushiriki fursa ya maendeleo ya China na imekuwa msaidizi, mshiriki, msukumo wa mshirika wa safari ya Afrika kuelekea maendeleo ya kisasa.
第三，信守承诺，说到做到。
Tatu, kutimiza ahadi kwa vitendo.
中国对非洲零关税政策并非临时的举措。
Sera ya ushuru sifuri ya China kwa Afrika si ya muda mfupi.
政策覆盖农矿产品、轻工制造业等全领域，同步升级输华绿色通道、原产地电子化检验检疫互认等配套措施，大幅降低清关成本与时间，让非洲好物直达中国市场。
Inahusisha bidhaa za kilimo, viwanda vidogo na sekta za utengenezaji, huku pia ikiboreshwa kwa mifumo ya njia ya kijani, uthibitishaji wa asili kwa njia ya kidijitali na utambuzi kwa pamoja wa ukaguzi wa bidhaa, jambo litakalopunguza kwa kiasi kikubwa gharama na muda wa forodha na kusaidia bidhaa bora za Afrika kuingia moja kwa moja katika soko la China.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.